Hii inatokea mkoani Arusha. Mimi naitwa Korumba na Skole Babas nikiwa ndani ya jiji la Arusha, pembezoni kidogo panafahamika kama Njiro. Unajua Tanzania kuna sehemu mbili tu wanazoishi matajiri. Ya kwanza unaambiwa iko Dar es Salaam inaitwa Mbezi Beach, lakini ya pili iko Arusha inaitwa Njiro. Sasa leo hii nataka nikupitishe huu mtaa wa matajiri kutokea upande huu wa kaskazini mkoani Arusha. Uifahamu Njiro kwa kiasi chake na kwa nini matajiri wanapenda kukaa hapa. Hapa nilipo wanaita kituo cha mwisho kwa wale wanaopanda Hiace. Lakini pia nyuma yangu ni roundabout ya East Africa, barabara ambayo ilijengwa na serikali kwa fedha nyingi sana, ambapo ni shortcut kama unatokea Moshi, kwa maana ya njia kubwa mbele kidogo ya Leganga kuna hii shortcut ya East Africa, ambapo ukifuata njia hii unaweza ukazunguka mji usipite katikati ukajikuta umetokea maeneo ya Ngaramtoni kuelekea mpakani mwa Namanga kama unapitia Longido. Lakini pia kuna shortcut hii ya njia hii kwa mbele, unaweza ukajikuta umetokea Monduli, umetokea Simanjiro, mwisho wa siku ukatokea katika mkoa wa Dodoma au ukatokea Babati ukaelekea Singida. Kwa hiyo ni shortcut ambayo inatokana na njia hii ya East Africa ambayo pia imeongeza thamani ya maisha ya watu wanaokaa huku, kwa sababu baada ya kupita kwa njia hii pia hata viwanja gharama yake ilipanda kwa kiasi kikubwa. Sio wote wanaofanya kazi au wanajishughulisha na mambo fulani fulani ya kujitafutia kipato ikiwemo ujasiriamali wanaishi Njiro, ila wanakuja tu kwa ajili ya kufanya kazi zao na kujipatia riziki. Tutaongea na watu wachache ambao waliweza kuiona hii fursa ya kufanya biashara zao ndogo ndogo au kufanya kazi maeneo ya Njiro, watueleze namna ambavyo kuna ugumu na urahisi kufanya kazi katika jamii ya watu hawa ambao wanaaminika wana kipato cha juu cha kiuchumi. Mole, tunaaminishwa kwamba Njiro kwa matajiri. Nyinyi sasa bodaboda hizi wanapanda akina nani?
Zaidi hategemei watu wa Njiro sana katika kufanya shughuli. Nategemea watu wanatoka pembezoni mwa Njiro.
Lakini haimaanishi hakuna watu wanaoishi wenye maisha ya kawaida. Wapo, lakini hawana marafiki. Hawana marafiki.
Kwa Mwanza wenyeji wanaitwa wanazengo, lakini kwa Arusha wenyeji tunaita wajuba. Wao wana uwezo wa kutueleza kile ambacho labda wangekieleza vizuri tofauti na siku kielezea. Niko na brothers ambao wao hapa ni kijiwe chao cha kufanya biashara ya kufanya bodaboda, kuwatoa watu sehemu moja kuwasafirisha sehemu nyingine. Niko na Mr. Molel, mambo vipi?
Salama kabisa, habari kazi.
Safi. Molel, tunaaminishwa kwamba Njiro kwa matajiri. Nyinyi sasa bodaboda hizi wanapanda akina nani?
Si bodaboda pia wale matajiri sio wakati wote wanatembea na magari yao. Kuna nyakati zingine pia wanatumia bodaboda ama kupeleka mizigo midogo midogo nyumbani, na wakati mwingine pia ni magari yao. Lakini zaidi hategemei watu wa Njiro sana katika kufanya shughuli. Nategemea watu wanatoka pembezoni mwa Njiro kwa sababu ndio tunawaingiza sehemu nyumbani mwao wanapokuwa wanatoka kwenye makazi kwenye shughuli zao. Ndio.
Kwa nini inaaminika watu wanaokaa Njiro ni watu wenye fedha na ni watu wanaojiweza kiuchumi tofauti na maeneo mengine?
Ndio wanaaminika hivyo kwa sababu haya maeneo ya Njiro ni maeneo ambayo yalikuwa zamani wakati wa nyuma ni viwanja vya serikali. Kwa walivyokuja kuvigawa walichukua wale watu wenye uwezo, kwa sababu wengine wasingeweza kwenda mipango miji zilivyokuwa inatakiwa kujenga majengo yao. Kwa hiyo unakuta waliochukua mara nyingi sehemu kubwa ni watu wenye uwezo kwa kweli ndio walichukua maeneo viwanja na kujenga.
Ukipita barabarani Njiro ni kama kwa kawaida sana. Humo ndani ndani nyinyi ndio mnapeleka wateja na mnapita. Nyumba za Njiro zina tofauti gani na nyumba za sehemu zingine kwa kuziangalia?
Nyumba za Njiro kwa kweli zimekaa kimpango mji. Ziko barabara zinapitika vizuri na zinaendeka, lakini kule pia na majengo ya Njiro ni majengo ya kisasa, lakini kule tunapopeleka watu ni majengo ya kawaida tu, yaishi watu wa kawaida sana ndio wanaishi katika maeneo yale.
Na kwa mtu anayetaka kuishi Njiro, utofauti wake unapotaka kuishi Njiro na sehemu nyingine ni nini kwa namna ambavyo nyinyi mnaona?
Utofauti upo kwa sababu hata Njiro ukitaka kuishi, hata kupangisha nyumba, bado nyumba kupangisha nyumba ni ghali kuliko pembezoni. Kwa hiyo inatakiwa ni mtu kweli mwenye pesa. Vinginevyo huwezi maisha ya Njiro kwa sababu hakuna kilimo Njiro, hakuna njia nyingine mbadala ya kuweza kujishughulisha zaidi ya kuwa na kazi na biashara ambao unafanya.
Kwa hiyo wakazi wa Njiro kwa kiasi kikubwa ni watu wa namna gani, wanafanya shughuli gani?
Ukichunguza wakazi wa Njiro wengi utakuta wanafanya kazi kwenye taasisi mbalimbali, unakuta wengine ni wafanyabiashara. Kwa hiyo ndivyo ilivyokuwa Njiro ukijaribu kuangalia.
Kwa mfano nyinyi mnaofanya kazi ya bodaboda, ratiba yenu ikoje kutokana na mazingira haya? Mnafanya kuanzia saa ngapi na mwisho labda ni saa ngapi na kwa sababu gani?
Huwa tunaanza kazi mapema saa 12 kwa wengine ili kuwaisha wale watu wengine ambao wanawahi kwenye makazi yao, hasa wanatoka pembezoni mwa Njiro kuingia kwenda kuelekea mjini. Kwa hiyo unakuta wale ndio tunawaingiza na kuwaondoa pia wanatoka mjini kwenda kama pembezoni mashambani au kwenda kwenye maeneo mengine ambayo shughuli zao wanazifanya.
Ndio mara nyingi inakuwa hivyo.
Kwa hiyo
Kwa hiyo tunaanza kazi saa muda huo, naweza tukaenda mpaka saa 4 kulingana kwamba abiria wengi sasa hivi wanatoka mjini mpaka saa 4, hasa wanaoishi pembezoni mwa Njiro. Lakini wao wa Njiro hasa wengi wao wanawaima nyumbani mwao mpaka saa 2, saa 3 nakuta wameshaisha, wale hawapo tena, wamesharudi manyumbani kwao.
Na kwa kiasi kikubwa wao hawatumiagi usafiri huu.
Hawatumiagi sana bodaboda, ila kwa uchache wanatumia nao.
Arusha nzima Njiro ni sehemu pekee ambayo sisi tunaojua maeneo tunasema ni maeneo unique, maeneo 5 star. Manake ni kwamba kama huna uchumi unaoeleweka, Njiro huwezi kukaa. Hapo wanakaa watu ambao anakula milo hata minne mitano kwa siku, milo ya kushiba, au hata baada ya masaa mawili unaweza ukawa unakula tu. Yaani Njiro anakaa vigogo, kwa hivyo ni geti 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 geti. Ngumu sana kuona interaction pale Njiro. Yaani mzunguko mzunguko wa watu usioeleweka hakuna. Ni ndege tu wanazungumza kule, ni ndege tu za ndege hao wanazungumza. Unaona kama mlinzi ana nyumba yake wa getini, mbwa pia ana nyumba yake maalum kabisa. Hiyo ni nyumba maalum kwa ajili ya mbwa na wana majina mbwa. Kuna mwingine anaitwa Shepherd. Shepherd ni jina la kuna German Shepherd wale. Sasa kuna mbwa kabisa anaitwa Shepherd pale. Mbwa anawekewa AC. Hii kitu watu hawakijui. Mbwa anawekewa AC na anaishi kwenye AC. Maanake ni kwamba ni mtu, yani ni mtu ambaye ni sehemu ya binadamu. Njiro tuna msitu. Kwa wenyeji wa Njiro wao wanauita msitu wa nyuki. Huo msitu ni wa nyuki. Kwenye huo msitu ndio kunapatikana nyuki. Kwenye huo msitu kunapatikana wanyama wadogo wadogo wengi, wadogo wadogo kina nguchiro na wengine wengi sana, visungura viko vingi sana pale katika hifadhi ndogo. Ifike mahali hifadhi za taifa, taasisi ya hifadhi za taifa kwa maana shirika la hifadhi za taifa Tanzania TANAPA, waone jinsi ya kufanya angalau waliwekee mpango maalum, watalii wafike pale Njiro saa 3, kuanzia saa 2:30 saa 3 usiku huwezi kupata usafiri kabisa kabisa. Public transport ni shida sana. Kwa nini? Kwa sababu eneo wanakaa watu 5 star hawatumii magari, wao wanatumia usafiri wa kwao, wanafika kwa usafiri wa kwao. Nilichokuwa nafikiria kikubwa sana, kikubwa kabisa ni kwamba tunaiomba serikali kama ambavyo Dar es Salaam mji maeneo maalum yametengwa maalum kwa ajili ya watu maalum, tunaiomba na Njiro irasimishwe. Njiro irasimishwe iwe eneo ambalo ni eneo maalum, kwa maana kwamba watu wanaokaa ukanda huu wa Njiro wawe watu maalum, kwa maana watu ambao wanaweza kuwa na hadhi ya eneo hilo. Simaanishi wenye wasio na uwezo waondolewe pale, hapana, lakini kama nilivyosema, Njiro ni eneo lenye hadhi fulani, hadhi ya watu wenye uwezo, hadhi ya watu wenye pesa.